Katika ile sherehe ya Hamisa Mobetto ile ya kutoleana mahari, Zailisa alikerwa na hiki kitendo cha Lubaina na Rushaina kuweza kukutana, kuongea, kupiga picha na vitu kama hizo, wakawa wamepiga picha na wamepost videos kama hivyo wakiwa pamoja wanaongea. Nikukumbusha hawa ni ma-ex wa Haji Manara. And of course hii video imekuja kupostiwa baadaye, msije kuanza kuniandama, kunisakama kusema nilisema kwamba hawakusalimiana. No, hii video ilikuja kupostiwa baadaye sana. So baada ya hii video sasa kupostiwa ama wao wenyewe kukutana na kuanza kujisnap na mwisho wa siku kuja kuposti katika Instagram, bana Zai ka mind. Sasa mimi nashindwa kuelewa Zailisa amemind nini? Ni kitu gani ambacho Zai ka mind? Kwa sababu baada ya hapo Zai alikuja akaposti video hapa. Tena ameposti katika wall yake kabisa, kwa sababu ingekuwa ni amechukulia at least ni utani basi angeposti hata katika Insta story, lakini kuposti katika wall yake maana yake amechukulia hiyo issue very serious. Ameposti video ikiwa inamuonesha bwana huyu akiwa na wake zake wawili. Hey, mi bwana mimi nachoka. Ameposti akiwa na wake zake wawili wanalishana keki. Guess what alichokiandika katika hii post? Amekuja hapa chini akaandika mashosti. Sijui unanielewa? Ukiwa na D moja huwezi kuelewa. Yaani hapa ni mpaka uwe na C tatu ndo utaelewa alikuwa anamaanisha nini. Sasa baadhi ya watu wamekuja kufungua hii code katika comment. Kuna huyu anasema kwamba huu ujinga sitafanya hadi bla bla bla. Huyu anasema kwamba kodi bila C tatu na B moja huwezi kuelewa. Sasa hapa ni wambea tu ndo wanaelewa mpaka huo msemo ambao huyu mtu amecomment hapa. Na watu wamereply. Kuna huyu anasema kwamba kweli kabisa kuna watu hawataelewa hapo. Kuna huyu anasema sisi tuliosoma Cuba tu ndio ambao tunaelewa, na kweli hapo bila kuwa na C tatu huwezi kuelewa, yani uwe na credit tatu kabisa za kwenda advanced level ndo utaelewa nini ambacho Zailisa amemaanisha. Binafsi naendelea pia kujiuliza kwamba ni nini shida, ni gani, mbona una panic wenzako wakipatana? Anyway, yote tisa lakini kumi, hakuna tabu. Hakuna tabu jamani, si ndio? Acha watu wapatane, acha watu waelewane, hamna shida. Sasa mi binafsi sijaelewa Zailisa amepaniki nini hapa, wakati yeye alipendeza mume, wamemwachia mume anaye. Sasa shida iko wapi? Manake hata hao Zailisa na huyo Rubaina hawajapendeza kama ambavyo yeye alikuwa amependeza. Sasa wao pia kukutana tena inakuwa wivu shogire. Anyway, Hamisa bana hakuwa mchoyo wala hakuwa na roho mbaya wala hakuwa na nia ya kutaka kugombanisha watu. Yeye aliwaalika wote, maex wa Manara pamoja na mke wa sasa hivi, aliwaalika waweze kuhudhuria harusi yake kwa sababu Hamisa pia na Manara ni marafiki bwana. Kwa hiyo wake ambao wamewahi kuingia katika ndoa na Manara pia walishawahi kujenga urafiki na Hamisa Mobetto. Na kama rafiki zake basi hawezi kuwatenga eti kwa sababu wameshaachana na Manara. Urafiki unaendelea, unaambiwa ushemeji uaga haufi, si ndio? Kwa hiyo ndio kilicho happen. Kwa hiyo wale walikuwa pale Shogire sijui ndo wivu tena, mimi hata sielewi. Kwa hiyo Hamisa hakuwa na roho mbaya, amewalika, hakutaka waje waanze kupambana, kutupiana vijembe na madongo tena. Hakutaka hayo. Lakini Zai mimi sijaelewa. Natamani kusikia maoni yako wewe msikilizaji na mtazamaji ambao unatazama sasa hivi. Unadhani kile alichokifanya Zailisa ni ujanja, ushamba au hajamaanisha tunachokidhani sisi? Au wewe unafikiriaje hapa? Kwa sababu kama mwanamke unatunzwa vizuri, umetulia na mume wako, ma ex wake wewe wanakukera nini tena wawili? Uogopi? Maana wao wakishatima hapo kukuchangia wewe, si tena utazirai. Bwana, as long as you are loved, mume wako ana take responsibilities, just chill out girl, ni nini? So mimi natamani kusikia pia kutokea kwenu mashabiki wa Zailisa, mutueleze hapa mnadhani aje alichokifanya Zai ni sahihi kweli? Na kwa upande wake hana habari, anajipostia zake mavacation huko, hana tabu na mtu kabisa. Na nadhani Manara tayari amesha move on, ame get over it, eh? Lakini Dazai anahofia nadhani. Nahisi kabisa Zailisa anahofia kwamba anaweza kunyang'anywa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Rubaina na Rushaina wazuri bana.
Rubaina na Rushaina wazuri, Zailisa mzuri, lakini Rubaina na Rushaina ni wazuri pia. Kwa hiyo lolote anahisi laweza kutokea, kwa hiyo anajaribu kuto kuweka urafiki, kuto kuweka daraja hapa katikati, anaweka gap ili kuweza kuepusha mazoea mazoea na mume wake. Maanake mumewe naye alikuwepo nyie. Umbea kazi. Mumewe alikuwepo eneo la tukio, maex wamejaa kama wote, maex wamepatana tena, walikuwa wake wenza. Sasa sijui Zai alidhani wanapanga mashambulizi ya kuja kutaka kuanza kuleta tena balaa, I don't know. Lakini yote 9 10, Zailisa akae kwa kutulia, mume anaye anatamba naye, kwa hiyo aache ngendembwe na gubu bwana. Hii ilikuwa, oh sorry, hii ilikuwa ni baada ya sherehe, alitolewa na kupelekwa mavacation huko. Sasa mtu mpaka unatolewa na kupelekwa vacation baada ya shughuli ya watu, harusi ya wengine, honeymoon unaenda wewe, bado tena unakuwa na wivu shogire, kwa nini? Yes, kwa hiyo Haji Manara bana, kwenye swala la kumpenda na kumtreat vizuri mke wake ni 10 over 10 huku nje. Kwa huko ndani I don't know, kwa mambo ya nyumbani kwao mimi sijui, lakini kwa tunavyooneshwa na kuaminishwa huku nje ni kwamba mambo ni 10 over 10. Yani anamjali mkewe, anampenda, anamthamini. Sisi ndo tunavyoona. Hayo mengine kama yapo hayatuhusu.
Uprise music, baby.
Ni wazi wewe ni wangu, asante kwa kunipenda. Jazi panda la kwangu, nifate ninapokwenda, niambie maneno yangu, niwazie mawazo yangu, niimbie wimbo wangu, ishi kwenye dunia yangu. Esta noche nos iremos con felicidad. Esta noche nos iremos con felicidad. Hermosa, ven a mí, baila conmigo para siempre, porque te amo y me amas. Baila conmigo para siempre.
Feel the sun on my shoulder. Your thoughts written in shadow of the moonlight. See the rainbow in your eyes. The ocean's blue deep keeping me and you alive. Say I love you, and I say I love you too. The world keeps